Hapa na kijana wa Babu.
No, Farouk Kibet.
Okay.
Right hand man wa Ruto. Kijana wa Ruto, Farouk Kibet.
Kibet, na hapa juzi juzi ulikuwa kijana wa Babu.
Babu alinisaliti. Ile agreement tulikuwa naye ndo aingie MP alifanyia CDF. Akakuja akaweka Mjaluo mwenzao Osborne. So qualifications ya Babu na hao ukuwe Mjaluo, hata kama hujamaliza shule bado wewe ni Mjaluo, anakuweka mbele. Nilikuwa nimetembea na kijana mwingine anaitwa Kevin wangu, kwa sababu ni Mjaluo akamweka mbele, so mimi ananiacha nyuma. So nilikuwa na kuna ukabila nyingi na nikaamua kurudi Kenya Kwanza. Yeah.
Kibet, are you really sure like Babu is tribalistic, being that ulikuwa na requirements zote zenye zinatakikana upatiwe hiyo nini ya CDF?
Yeah. Yeah. Yani nilikuwa na requirements zote. Remember I'm a university graduate from Kenyatta University. Nimekuwa na Babu kufanya siasa za university. So nimetembea na Babu kwanza kitambo. Kitu moja naweza sema, Babu akiona wewe ni bright, anakuweka kando. Anataka kufanya kazi na madanda, ma dropouts. Babu hataki kufanya kazi na bright student. Ukiangalia Ndege Serikali, the Bishop of Hope alikuwa ndo alimtengenezea akafanya, ndo alitengeneza Babu Nairobi University. Ndo alikuwa anamsimamishia maposta, mapropaganda nini, hizo zote matibi ni Ndege Serikali, lakini si alikuja akamvuta kwa ofisi yake. Kuna Ben Serikali. Ben Serikali ndo alikuwa sasa ndo guru wa Babu Owino, ndo alikuwa anafanya the dirty work, lakini alikuja akamfukuza kwa ofisi yake na tena akampeleka industrial. So Babu Owino mimi niliona acha nijioshe mkono kwake kabla tujakosana, ikakuwa personal, anipeleke ndani tena, kwa sababu alisema atanipeleka ndani. So nikasema acha nitoke nifanye kazi yangu kwa Kenya Kwanza na tuheshimiane na yeye, yeye afanye kazi yake, mimi nifanye kazi yangu. Lakini kenye naweza sema kama hapa hivi sasa mimi ni Embakasi East Oversight Chairman wa CDF na kuangalia vile CDF inatumika Embakasi East, na kama kazi haifanyiki vizuri, mimi nitaambia Babu kweli haifanyiki vizuri. Kama jana barabara imejengwa hapo jua kali, kuna manholes ziko open. Babu Owino, kuja umalizie hiyo manholes, utengeneze hizo manholes, uzifunike, kwa sababu watoto wetu ndio wanacheza football, football zao zimeingia hapo hivyo ndani ya hizo manholes, na mtoto akiingia hapo akufe itakuwa mbaya. So mimi niko hapa kwa oversight kama kazi ya opposition. Lena ana oversight, ana criticize the president William Ruto. I'm here to criticize what he's not doing. Like MP wa Tim Wanyonyi, Mwenje, Amos Mwago, saizi tournament ziko zinaendelea za football, Embakasi East hakuna. Ukiangalia Amos Mwago leo ame launch short courses za mavijana kusomea TVET kama plumbing, hairdressing. Hapa hivi hakuna short courses zina launchiwa. Short courses zile zina launchiwa ni pale Jacaranda ya kurusha mawe na kucheza pool table. So I want Babu to come on the ground. Vile Mwenje juzi amekuwa tu ground, Babu akuwe ground. Tumuoni, tumemwona tu ground vile amekuja kutetea shamba ya Italians ya Kirima, anasema iende kwa majuu kwa Italians. Ni sawa, haina shida. Najua ako na share yake hapa kwa kazi. So lakini kazi ile yetu tumemchagua kama MP Embakasi East, akuje atufanyie kazi hapa Embakasi East. Aache kusema anatuchosha na kazi na barabara. Barabara very well know vile Peter Salasya alisema, barabara pesa ya CDF haiwezi tosha kujenga barabara. Barabara inajengwa na National Government Kenya KURA na Kenya National Highway Authority. So pesa ya CDF inafanya kazi gani? Huko Tasia Hospital, huko Tasia Embakasi wa pale MCA ndo MCA Nyantika. Unapata kuna huyu Msomali anataka kugrab shamba ya serikali kwa Tasia Hospital. Sakaja alikuja akanyakua hiyo shamba akairudisha kwa hospitali. Babu anatetea nani? Huyo Msomali, huyo ICD aendelee kujenga hapo. So we wonder, is Babu supporting land grabbers or should we support Tasia residents, wale wamama wakiwa wajawazito wapate maternity? So we have a difference with Babu on opinions and how he should rule Embakasi. Babu Owino anataka kurule kama celebrity, na sisi tunataka kuwa mtu wa kazi, mtu wa mkono, vile Tim Wanyonyi ni mtu wa mkono. Yeye anasema anataka governor. Ati amejiweka Pulse, Mizani, Infotrack, imemrank number 1. We know those things have been bought. Let him come to the ground. Now watu sio kuja tuulize maswali kama MP wetu anafanya kazi. Ache tuache kutudanganywa na propaganda ati za barabara za nini. Tuonyeshe project za CDF. Tim Wanyonyi amepatiana scholarship ya 28 students. Hapa Embakasi East nani amepatia hizo scholarship? Zimeenda Kisumu. Tu hatujui. So Babu Owino akuja ground, arudi, aserve watu. Akiona kwa sawa, aende governor, lakini haezi governor. Afadhali Tim Wanyonyi.
So, Kibet, as per now, what's your political affiliation?
I'm in UDA, United Democratic Alliance. I have registered as a life member and I'm vying the grassroots election as Embakasi East Youth Representative, the constituency. I wanted to vie Nairobi County, but I said let me start at the constituency level because I'm vying, purposing to vie for Embakasi Ward MCA under UDA come 2027. Ndio hata mimi niingie huko CDF. Nifanye hiyo maendeleo nasema watu wafanye. Yeah.
Kibet, what has triggered you to drop Raila Amolo Odinga and join President William Ruto? And therefore, 2022, you are a diehard. What really triggered you?
What triggered me is Babu Owino being given a direct ticket. Though I used to be supporting Babu, but that's not democracy. And as a politician, and I want sometimes 2032 to be MP Embakasi East, I saw that if I continue staying in ODM, Raila will just keep continue this mambo ya direct tickets na kuwa na puppets, and there's no democracy in ODM. In UDA there's democracy. You go there, nomination, mnashindana ama kuna kuwa na consensus. But hapa ODM ni kama wewe sio Mjaluo hauwezi survive ODM. Yeah. Hiyo ni kweli. Hapa Embakasi East hawezi.
Kwani MCA wenyu ni?
Hawezi.
MCA wenyu ni?
Hawezi.
MCA wenyu ni?
Kama wewe sio Mjaluo uko na pesa ununue hiyo ticket. Those are two options.
MCA wenyu ni?
So I'm not a Luo, I'm not a millionaire.
MCA wenyu ni?
I have no money to give to those people, like 3 million, so that I can be given a ticket. I don't have a blood of a Luo. Even if I marry a Luo, I will not be qualified to get that ticket. So I decided as Kibet, let me go to the party that is democracy, has democracy, that sponsors youth, that support youth.
You should divorce He should divorce a Luo lady.
Kibet, you're being personal, but you are a Kamba.
Yeah, I'm a Kamba.
You in Azimio.
I'm a Kalenjin. I'm called Farouk Kibet. Mwasa.
Mwasa. Mwasa is a Kamba.
Mwasa Yeah, I'm both.
A Kamba tribe.
My mother is a Kamba, my father is a Pokot. So I follow my father's tribe. Yeah.
Looks like something has really triggered you, something has happened.
Yeah.
So in your own opinion, is ODM corrupt?
ODM is corrupt. It's just that they have not found the opportunity to be corrupt. Look at Kidero, he was the governor. He dipped his hands in the Nairobi coffers and made it dry. He never did anything good. Like what he did in Mumias, he came and perfected it in Nairobi County. It's only Sakaja right now who is trying to, and then Mike Sonko came and destroyed everything. Mike Sonko, it's only Sakaja who is trying to give the face of Nairobi the face that it's supposed to have.
Kwani Starehe Boys Center watu wanasomanga curriculum gani?
Yeah, Sakaja is the only governor that is trying to make Nairobi work.
Unajua wanatumangwa places, unapatanga wengine wako kwa banks kama hao wamekuja hapa holiday, like wao hawaendangi holiday kama akina wale wengine.
But we know a lot of people are sponsoring things. They want to see him fail, wanataka kuona he work. But we will persevere and we will make Nairobi work. And when we get the second term, Nairobi will be the big city that's supposed to be in
National.
Hawa watu wasomangi hii curriculum
Africa. Yeah.
As we are speaking right
yenye hawasomangi.
It's different, eh?
now, people are being tear gassed in town and people are running helter skelter, being that Sakaja
Kwa sababu unaona kuna wengine utawapata kwa banks.
Sasa hawa wana focus
Kwa ATM.
amefanya na hiyo mguu yenye viwete wanapigwa pale
tu business. Hawa wameenda tu kwa business.
Eh.
town as we are speaking, and you are much
Specific.
Aya, hiyo
aware. What's your opinion on that?
Okay, that's what I've said.
Starehe sijaisikia kwa nini imekuwa run kwa
There are a lot of people.
Mimi najaribu
national
They have formed a team to
kucheza Taja makawaida.
Lakini sasa tunajua ni nini?
sabotage the work of Sakaja.
Akianza huku chini kusomea nini?
Tim Wanyonyi, Babu Owino, they are envious.
Kusomea
They are envious of Sakaja. When they see Sakaja is progressing in life and he's making Nairobi work, they are envious. So, and they are not qualified. They are not. They cannot. They cannot be the governor. Let Sakaja work. So those people have been sponsored by Babu Owino and Tim Wanyonyi. They have been given money and go and demonstrate there. And if you want to see it is them, go and see who will bail those people out. It will be Babu Owino and Tim Wanyonyi. So Sakaja has designated several streets to give for people with disability to use to do trade. And even those streets, he has said from 8 a.m. to 4 p.m. There should be
Sasa si anakaribisha hawa Starehe
no business at the roadside. But from there, if you go at town 8 a.m., 8 p.m., you will find business is ongoing. Yeah.
So in your own opinion, people are just against Sakaja.
No, some people are against Sakaja.
Can you mention them?
Nairobians love Sakaja. Sakaja ni kijana wa mjiji. Sakaja amelelewa tu huku mtaa. Sakaja ni kijana wetu. So we are supporting him and we are striving. Even if there are some legislators in Azimio, I won't want to mention their names, but they are saying that let's give Sakaja time to finish. When time for politics reaches, we will do
Okay, Kibet, I want to ask you a very personal question.
Okay.
Hapo juzi juzi, I think it was back then, before 2022, you used to support Babu Owino, then you dropped supporting Babu Owino, you started supporting Okal, the guy who paid your school fees in university.
Okay.
What's his name?
Murimi, or you're talking about who?
Mwenye alikulipia fees ukiwa university. The one you used to support.
Amos Mwago.
No. Huyu Mjaluo mwenye alikuwa anashindana na Babu Owino.
Ogada.
Ogada.
Michael Ogada.
Yes. So you used to support Babu Owino and then ukaenda kusupport Ogada.
Yeah.
Rumors has it that Babu Owino sent people na ulipigwa kichapo. How true was it? And are you safe?
Even last month, Babu Owino did send, when I went to UDA, Babu Owino did send youth, Embakasi Ward Chairman is called Musa, and five other youths to beat me up. He's Embakasi Ward MCA Thika Rural and paid my bills. I'm still recovering. My arm bado imeumia. But in the spirit of forgiveness, I forgave him. And Babu said that he didn't send those guys. There's a case continuing in the court. 7th December, there's a mention. And then March 7th, the case hearing begins. So I took those guys to the police station and they are in process and taken to court. Though Babu Owino wants me to withdraw the case, but because of my security, I won't withdraw. And even if I withdraw, I must get a surety from Babu Owino himself that nobody will harm him, because I'm trying to exercise my rights as a Kenyan citizen, of which I have a right to be in any political party I want to be. And Babu Owino has wasted my time really. Yeah, I supported him so much, nikapatwa na makesi, na instead of supporting me and my ambitions, akaniweka kando, anasema mimi ni Kibet, mimi niende kwa Ruto. Yani, and I supported him. I supported him this election. Na alikuwa anipatia kazi CDF na akakataa kunipatia because I'm not a Luo. So, if you see the two colors of Babu Owino, kuna Babu Owino wa TV na kuna Babu Owino ule real. Babu Owino wa TV ni mtu charismatic. Ni mtu anapendwa na madem, ni mtu anapendwa na watu, ni mtu wa kusema TV, watu wanasema TV. Lakini the real Babu Owino, angalia kwa ofisi yake record, Parliamentary Service Commission, angalia list ya members, 17 members wameelect wako kwa hiyo ofisi. 90% ni Luos. There are only two Luhyas and one Kikuyu. Yeah.
So, Kibet, but our MCA, Abasabana MCA is a Luo.
Yeah, he's a Luhya. That's an MCA was elected because Luhyas are majority here. Yeah.
Do you support him?
I have no problem with him.
But you have a personal issue with Babu Owino.
I have no personal issues with Babu Owino. I had personal issues with Babu Owino because he has used to send goons on me. Na bado mimi ni kijana mdogo, sijamaliza kuzaa, niko na watoto wanne, baby mamas watatu. Na sasa bado sijatosheka, mimi ni Pokot. Pokot anafaa kuwa na, lazima tu nikuwe tu na mavijana kaa 12 ndio tukienda kuiba ng'ombe, tunaiba vizuri huko kwa Museveni. Niko na team. Unaona? Yeah.
Okay, kuna mwenye ako behind all this yenye you still say like mwenye ana pay bills zako, ama in case of anything, is someone sponsoring you?
Huu ni wangapi huu? Hmm? Huu ndo wa kwanza bado?
Are they sponsoring you to go against Babu Owino quit Azimio,
Huu ni wa kwanza. Bakisha wangapi? Nani na nani hajafanyiwa?
Nobody is sponsoring me to go quit Azimio.
Sijui vile imepangwa.
It's my political choice
Wewe ndo hujafanya peke yako. Kibikimi ashafanya.
Sio mwingine.
because I have a political ambition to be an MCA and thereafter to be an
Mbikimbi amefanya.
Na wewe mwingine ashafanyiwa?
MP. Yeah, so and thereafter to be a
Hiyo pia bado.
Ha?
governor or a
Bado.
Hiyo pia bado.
senator. It's my political ambition.
Ah, wewe nyi watu mko wengi bwana.
So I'm just following my own intuition, my own
Haijakusumbua nini betri?
Iko sawa.
agenda. Yeah.
Okay, 2022 ulikuwa ume throw some tantrums kwa watu wa UDA.
Okay.
And of course, you talked about Farouk Kibet. Have you amended peace with him? Have you maybe reconciled?
I met with Farouk Kibet. He has a house hapo Nyayo Estate ya mrembo mmoja wake. Tulipatana hapo tukaongea na yeye and I told him it's all about politics and I'm coming home. And because we are namesake, even now you I'm called Farouk Kibet. Yeah, yeye ndo alinipatia hiyo jina. So that when he exists, I can feel his shoes. Yeah.
Umesema unavaa kiti ya senator.
Hiyo Leader Embakasi East, I have the support of Farouk Kibet is sponsoring me. Yeye ndo alinilipia mpaka hata pesa ya kusimama na hata pesa za posta zitatoka.
Of course sisi ametoka huku juzi, ni ya Samido juu hata tangu aende hata 6 months haijaisha.
So niko hapa nafuata njia
Si ni hii mwaka tu ndio wamemaliza
Suppose you don't win.
ya UDA. Suppose I don't win, I will win. I have no competition.
Shida ni kama si ya Samido basi.
I have no competition.
Are you just one or the person
There are few persons I'm competing with, but they are not capable of challenging me.
Sawa.
Yeah. The only excuse they have is that I came from Azimio, but that's not an excuse.
Wewe na nani? Hebu concentrate.
I will defeat them.
So
Yeah.
Hii ni media na anaongea.
being that sahii unasema Babu Owino is against you and he can do anything just to keep you off the line.
Wewe na nani? Nipeleka
What if he's going to sponsor somebody na yeye pia akuje awanie hiyo kiti yenye unawania?
There's no problem. Competition is healthy. Babu Owino sponsored guys way back in 2015 when I was in Kenyatta University, when I was vying for Congress, and I was defeated 3 times. The guy is called William Oduor.
Nakwanga nimeiva.
Yeah, he's my friend. He stays in Embakasi.
Sitakangi kuambiwa.
So there's no problem. Yeah, there's no problem.
Ha?
He can bring somebody.
Unajua unaona mtu mwenye ako na chama kama huyo, hata ikiattemptiwa ataokolewa kama kama Wamatangi ama ule wa nini,
It's my seat, my seat. But the one seat that I'm telling you I'll be taking is Embakasi Ward MCA 2027. This is just a stepping stone. It doesn't matter for national.
ule wa Kisii. Ya chama iwezi mruhusu.
Anything for your people as a
Alafu ile side yenye ile group yenye iko
Okay. I know Embakasi East constituency, it's so hard to remove Babu Owino from this seat because Jacaranda amejaza magoons, Soweto ni magoons, kila pahali ni magoons, hata aviation ni magoons, hata unaona ule IEBC returning officer ule Mkamba wetu alikufa. Yaani ndio Babu Owino apate kiti lazima damu imwagike.
wakijaribu kuimpeach nani, wakijaribu kuimpeach Arati, hakuna mahali wanaenda, hata iwezi
Lakini this time round, si hata uliona huko university ndio akishinda hii last time yake. Kulichomeka, watu wengine wakaumia, wengine wakakufa. Lakini naomba Rachel Ruto, the first lady, akuja hapa Jacaranda, tuombee Jacaranda ground.
Ewe.
We sanitize it so that the demon of Babu Owino can be defeated. So that when you go to another election, nobody will die. So we want to cast this, we want even as Baba Raila, peleka Babu Kisumu. Kama ni watu wanakufa wakufe Kisumu, sio hapa Embakasi East. Hapa Embakasi East, naomba tu Rachel, first lady, na Dorcas Rigathi, tafadhali kujeni hapa na Pastor Ezekiel, kujeni hapa hivi mtuombee, ombeni Jacaranda grounds, to cleanse Jacaranda grounds, wale watu wote wamekufa juu ya siasa iishe, ndo tutachukua hii kiti ya Embakasi East bila mapigano.
Haikuwa enda nayo. Itaenda na hapa. Na kwani nani? Mimi sijatumia hii kitu. Mimi sijatumia hii kitu. Wekelea hii glass hapa. Ila anakuanga na tabia yake ya kujiachia.